Carlo Ancelotti, the living legend. Mnamo miaka ya 2003 AC Milan walitoa ubingwa wa Ulaya dhidi ya Juventus. Wanachukua ubingwa huo kwa mikwaju ya penalti na Andrei Shevchenko anamalizia tuta la mwisho kwa kuweka mpira kambani. Hiyo ni AC Milan. Yanafanyika yote hayo ni kwenye dimba la Mashetani Wekundu jijini Manchester. Ni usiku wa Ulaya ndani ya Old Trafford. Wanaume walipiga fainali yao hapo. Najua pengine ilikusisimua. Ni Juventus ya Buffon, ni Juventus ya Mdachi Edgar Davids, Zambrotta na mnyama Alessandro Del Piero, bila kumsahau David Trezeguet. Licha ya mastaa wote hao, lakini Juventus inakufa mbele ya AC Milan. Ni miaka ya 2003 hiyo, mtu wangu. Yote hayo yanatokea ilikuwa chini ya Muitaliano Carlo Ancelotti. Ancelotti mbinu zake zilisafiri kwenye ubongo wa Andrea Pirlo na Gattuso, zikawafikia Shevchenko na Filippo Inzaghi. Ni maajabu ya soka. Mpira ni mtamu sana ndugu yangu. Achana na Paolo Maldini na mtaalamu Seedorf au Alessandro Nesta. AC Milan ilikuwa timu tishio sana. Kumbuka ni chini ya Muitaliano Carlo Ancelotti. Utawaambia nini wana AC Milan wakati huo? Hiyo ni AC Milan ya makombe. Kila mwenye mafanikio ana historia kubwa sana ya machungu. Kuna siku moja AC Milan walikufa kwa comeback moja ya kikatili sana. Milani walikufa kwa penalti baada ya matokeo ya 3-3 ni dhidi ya Liverpool ya Spanish Rafael Benitez. Ni pale Istanbul, Uturuki tu hapo. Mzee Carlo Ancelotti anakwenda kulipa kisasi kwa Liverpool ile ni 2007 baada ya kupoteza 2005. Filippo Inzaghi anakwenda kambani mara mbili na AC Milan wanatoa ubingwa wa Ulaya. Ile Milani achana nayo kabisa, kaa mbali nayo, weka mbali na watoto. Historia ikaandikwa mnamo miaka ya 2014. Historia ikaandikwa mnamo miaka ya 2014. Carlo Ancelotti anafanya mauaji mengine akiwa na Real Madrid. Akiwa na Real Madrid wanaifunga Atletico de Madrid ya mwenda wazimu Diego Simeone. Ana balaa huyu bwana. Ni Real Madrid ipi hiyo? Ni Real Madrid ya Sami Khedira, Modric, Angel Di Maria kwenye eneo la kiungo, alafu juu na utatu mtakatifu. Yani hapa walikuwa na Ronaldo, Benzema na Gareth Bale. Utatu uliitwa BBC, sio BBC ya London, ni BBC ya Real Madrid, yani Bale, Benzema na Cristiano Ronaldo. Ni usiku ambao dunia haiwezi kumsahau Angel Di Maria. Na hapo ni kwamba tayari Carlo Ancelotti anamiliki makombe matatu ya Ulaya. Mnamo miaka ya 2022 ndani ya Paris, ni hapo Ufaransa, kocha Carlo Ancelotti anaongeza historia kwenye faili lake, akatwaa ubingwa wa Ulaya kwa mara 4 baada ya kuwafunga Liverpool mnamo miaka ya 2003, 2007, 2014, 2022. Hakuna kocha aliyewahi kuyafanya hayo miaka hiyo isipokuwa Muitaliano huyo Carlo Ancelotti. Baba, nimekuita mara tatu, na maanisha kuwa kuna makocha na kuna Carlo Ancelotti. Usione tunakesha mabandani kutazama mpira, tuna historia nao. Usione tunapenda sana mpira, tunaujua mpira. Imeandikwa na Xavi Hernandez, ikasomwa na Nasib Khan.